Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma sala wa sala ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa chaneli yetu Ustaz Shafi Online TV, karibuni tena katika vipindi vyetu pendwa. Katika siku ya leo tunaye Dr. Kimweri, Sheikh Kimweri, Jaksh Kimweri tunaye hapa inshallah katika kuzungumza mawili matatu. Yote ni kuuhami Uislamu, yote ni kumtetea Mwenyezi Mungu, yote ni kuitetea Qur'ani, kumtetea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na hoja. Kuna hoja ambazo zimetoka na aliyetoa hoja yule ni yule yule jamaa anaitwa X sijui Ismaili kutoka Kenya. Ana hoja ambayo ameileta kwetu na kutaka Waislamu wajibu hoja hiyo, na akionyesha kwamba madhaifu au mambo ambayo Waislamu tuliokuwa nayo hususan katika masuala ya kupigana, yeye anasema katika masuala ya kuuana. Lakini kwanza nimkaribishe Dr. Kimweri kwa kutoa salamu, kisha anamzungumzaji Ismaili kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nishukuru kwa mara nyingine tukiwa pamoja na tukiendeleza gurudumu la pamoja la kuhami Uislamu na kuyahami mafundisho matukufu ya Allah na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa kweli Sheikh Shafi, nimefurahi sana, na kwa mara nyingine tunarejea tena kumzungumzia Bwana Ismaili anayejiita ex imam.
Imam.
Sasa mimi nashindwa kuelewa alikuwa ni imamu wa nini, lakini kama alikuwa imamu wa msikiti bila shaka ni mahala palipokuwa hapana uelewa. Maana unaweza kuwa kiongozi mahala pasipokuwa na watu wenye uwezo wa kuongoza ukapewa uongozi.
Anapokosekana mjuzi basi hata mbaya.
Kama unakumbuka hapa kulikuwa na walimu wetu upe, walimu pasipo na elimu.
Upe.
Sasa bila shaka huyu kama alikuwa ni imamu ni kama wale upe huku kwetu, walimu waliokuwa wanafundisha pasipo elimu au kiongozi anayeongoza lakini hana ujuzi. Kwa nini twasema hivyo? Kwa sababu Sheikh Shafi ameingia kwenye shida ya kufungiwa mpaka baadhi ya video zake. Na sababu ya kufungiwa ni baada ya kujibu hoja. Yaani Sheikh Shafi kwa sasa hivi channel yako inaogopwa
sana. Naona wanaiogopa sana sana.
Kenya imekuwa ni tatizo. Wakristo wa Kenya wanaifungia channel yako.
Hawataki hata kuiona.
Hawataki hata kuona kabisa. Lakini sababu ni nini? Umejibu hoja. Ungeongea vitu visivyoeleweka wasingepata tabu.
Tena si wangefurahi, wangesema angalia Waislamu wenyewe hawa wanapozungumza.
Wangefurahi. Lakini kwa vile umeongea ukweli sasa lazima wafanye mchakato. Nadhani kuna mambo aliyasema.
Moja alitoa sura ya 3 aya 110.
Sura ya 3 aya 110.
Aya 110 Al-Karim.
Hebu tuisome hiyo katika mafuhumu yake hafifu, tuweze kumrekebisha.
Alisoma Qur'ani 3 ya 110.
Naam.
Lakini bado tunarudi pale pale Bwana Kimweri.
Naam Sheikh.
Licha ya kutoa 3:110 Qur'an, aliacha tena Qur'an.
Akaenda kwingine.
Akaenda kwingine.
Bado hana hoja kwenye aya.
Bado hana hoja kwenye Qur'ani yani. Ndio yale yale tulikuwa tunasema kwamba Qur'ani sasa imekuwa hakuna hoja.
Hakuna hoja.
Kwa sababu alipotoa hii aya akakimbia hii aya. Akaenda kutafuta jitihada.
Twamfuata sasa alikoenda.
Tunamfuata kule alipoenda. Mazali umethibitisha kwamba Qur'ani hii haina makosa. Ushathibitisha kwamba Qur'ani haina makosa na amethibitisha hilo, na kwa sababu baada ya kusoma hii Qur'ani hakuna nini tena, hakurudi katika Qur'ani.
Sasa hii ni ishara ya kwamba hawezi kujenga hoja tena kwenye Qur'an.
Qur'an ndio.
Hawezi kujenga hoja kwenye Qur'an.
Kwenye Qur'an.
Mahala anapoweza kwenda kujenga hoja ni kwenye hadithi au kwenye maneno ya wanavyuoni. Lakini hayo maneno na hadithi nayo unaelewa? Sasa sisi tunataka tumfundishe mpaka hayo maneno. Hebu soma hiyo aya kwanza.
Alisoma baada ya billahi minashaitani rajim. Nyinyi mmekuwa bora ya umma, umma ulio bora, waliotolewa kwa watu kwa kuwa mnaamrisha mema na mnakataza maovu.
Naam. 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 Basi aya hii Mwenyezi Mungu ametusifu sisi.
Alishia.
Umma mtukufu, umma wa mtume mwenye hadhi, mwenye daraja kubwa, Bwana Mtume Muhammad anasema ninyi kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaira umma ukhrijat lin Naam. Sawa.
Aya hii ni adhimu, ikieleza kwamba kama mtume aliambiwa warafa'ana laka dhikrak, basi na umma wake pia umepandishwa cheo.
Dhikra.
Kwa hivyo kila Muislamu mahala alipo, kwanza kwa aya hii afurahi, anapaswa kutembea kifua mbele kwamba sikukosea kuwa Muislamu, sikukosea kufuata Uislamu.
Afurahi. Ndio.
Aidha, baada ya kuitoa aya hii hakuwa na mashaka nayo, yeye akaenda kwenye maneno ya Qurtubi na al-Imamu Baghawi.
Hii hana mashaka.
Katika tafsiri hizi mbili ndiko alikosimamia hoja zake.
Baba ndio. Hoja zake. Kwanza tumpongeze.
Sasa tumpongeze, ameacha Qur'ani, haina shida kwake.
Ameiacha Qur'an. Haina shida Qur'an. Ana shida na wafasiri.
Na Mungu anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina fa'atu bi suratin, leteni sura, mmeshindwa.
Tu surati.
Haya, jengeni hoja humo, mmeshindwa.
Mmeshindwa katika Qur'an. Mmeshindwa.
Sasa mmeondoka, mmekwenda kwenye maneno ya wanavyuoni na hadithi.
Ya.
Sasa tunaenda huko pia kufundisha
Huku kufundisha. Yaani wanazuoni hao hujawaelewa nako.
kabisa. Sasa huyu kwanza nataka niseme lugha haelewi, sasa ataelewaje kilichoandikwa?
Hawezi kuelewa.
Kwa sababu hata ukimsikiliza akiongea Kiswahili kina matatizo, Kiarabu kina matatizo.
Kiarabu kina matatizo.
Sasa ataelewaje kilichoandikwa?
Ndiyo.
Sasa mfano alitoa nukuu ya hadithi ya Katada na akatoa nukuu ya hadithi ya Abu Huraira kwamba hadithi hizi mbili zaonyesha ubaya wa Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya kwanza alisema Abu Huraira katika hiyo aya kuntum khaira umma, akasema kala Abu Huraira, maana yake tajuruna nnas, mkiwa mnawakokota watu, bisalasil, kwa minyororo, ilal Islam, kuingia kwenye Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasimamisha hoja, si unaona Uislamu ni dini ya kulazimisha watu, sio dini inayofuatwa kwa hiari. Sasa huyu kama ni imamu kweli, alishindwaje kuelewa muktadha wa maelezo ya Abu Huraira radhiallahu anhu?
Naam.
Alishindwaje? Abu Huraira anaeleza maelezo haya akiwa anaelezea uwanja wa vita wa jihadi, kwamba wakati Mtume Muhammad alipofikia kiwango cha juu cha kuudhiwa na makafiri, ndipo akaamrishwa apigane vita.
Wa jihadi.
Na hapa lazima uelewe kuna tofauti ya offensive na defensive war, vita vya kwenda kuchokoza na vita vya kufuatwa.
Ndiyo.
Ukiangalia vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad, kafuatwa. Watu wametoka Maka wamekuja mpaka Madina, watu wametoka huko wamekuja mpaka Madina.
Hakuna vita alivyoenda kuchokoza Madina.
Ilifika hatua ule mji ulizingirwa wa Madina.
Omar alifika mahala alimwambia Mtume, ya Rasul, nukatilu, tukapigane. Yaani Omar kajawa na hasira, anaambia Mtume, Mtume akanambia tulieni.
Tulieni. Sasa huyu kwanza alipaswa aelewe baina ya offensive and defensive war nini maana yake, vita vya kwenda kushambulia na vita vya kujihami.
Ndio. Ya kujihami.
Sasa kwa sababu haelewi maandiko, haelewi nini maana ya kujihami. Kujihami ni faradhi, ni lazima.
Ni lazima.
Ukisha kuwa umechokozwa kujihami ni lazima, kwa sababu usipojihami unakufa.
Utakufa.
Sijui umeelewa lakini shekhe.
Nishakuelewa sana.
Sasa hii hadithi ilikuwa iko kwenye uwanja wa vita, hadithi hii. Na ukitaka uelewe, nenda kaangalie maelezo ya moja wanavyuoni wa Kiislamu. Wameeleza vizuri kuhusiana na hadithi hii kwamba ilitokea kwa sababu gani, ukiwasoma.
Ndio, ndio.
Sasa tutakuja kuwaeleza ni akina nani waliyosema haya maneno, lakini hadithi hii imehusiana na masuala ya nini?
Sawa. Ya vita.
Ya vita. Wakati wa vita walipopigana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kukatokea ushindi.
Kwanza wajue Uislamu hauchokozi.
Hauchokozi, unachokozwa.
Uislamu unachokozwa, na ukichokozwa unatakiwa ujihami.
Sasa kwanza tutakwenda kuona hiyo aya ya Uislamu unachokozwa hauchokozi.
Sawa. Hauchokozi.
Sasa tueleze kwanza maelezo sababu ya hii hadithi.
Sawa.
Kulipotokea mapigano, Waislamu wakashinda kwenye vile vita.
Ndio.
Baadhi ya wapiganaji, maana yake askari. Sasa huyu ndo atuambie kama angelikuwa askari wa Kenya angefanya nini? Wakawakamata mateka. Sasa je, ukimkamata mateka unamwachia?
Mateka naye ni askari aliyekuja vitani kupigana,
Ni askari. Lazima ukimkamata uwe makini naye.
uwe makini naye,
Na katika kuwa makini naye ni pamoja na kumdhibiti, kumtia pingu.
kumtia pingu.
Sasa wewe ungekuwa askari wa Kenya, maana yake ungeuza nchi wewe. Au waambie Wakenya wenzako kwamba kuwakamata mateka wakiwa vitani ni kosa. Askari wakiwa vitani akikamata mateka amwachie tu hivi hivi, anatafuta kuuawa.
Nikosa amwachie, twende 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 tu.
Twende tu. Kwa hivyo huyu kwanza haelewi. Baada ya kutokea wale mateka wamekamatwa wakafungwa pingu.
Pingu
Lakini kawaida ya watu walivyozoea, wakikamata mateka vitani wanaua.
wanaua
Kwenye Uislamu hilo jambo likakatazwa kwamba mateka wasiuawe.
na
Ila mateka wana njia karibia tatu za kujikomboa.
ndiyo
Mateka wa vita. Cha kwanza kabisa kusilimu.
Kusilimu.
Kwa hiyo wamekamatwa, wamefungwa minyororo. Wakija wakisilimu wanafunguliwa minyororo, wako huru.
Wako huru.
Cha pili, mateka wajikomboe kwa dhamana aidha ya vitu vyenye thamani. Na cha tatu, wafundishe, watoe maarifa kwenye jamii. Yaani watumike, watoe maarifa. Ikifika kile kiwango kilichokubaliwa wanaachiwa.
Na Mtume hiyo alifanya.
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 Alifanya. Kwa hiyo mateka wote kwenye Uislamu wanatwitiwa, wanatazamwa katika mtazamo huo kwamba akikamatwa mateka halafu akaletwa akiwa amefungwa nyororo, maana huyu ni askari, akija akislimu anaachiwa kwa kuwa ni Muislamu.
Ndio.
Asiposlimu ataachiwa kwa kulipa fidia.
Fidia.
Asipolipa fidia ataachiwa kwa kuamua kutoa maarifa aliyokuwa nayo ili ajifidie.
Sawa, ili ajifidie.
Sasa hebu imagine Mtume Muhammad zama hizo amemtreat mateka kiwango hicho kwa ufahamu wake usiokuwa na kiwango cha kutosheleza. Yeye akasema eti hiyo ndio njia ya Uislamu kuwalingania watu kuingia kwenye Uislamu. Yaani akidhani kwamba Mtume alikuwa anawatoa watu wapite mitaani. Haya, kamata huyo, kamata huyo, piga pingu, njoo usilimu.
Panga hilo, piga pingu huyo.
Sasa ishara kwanza ya kwamba Uislamu hauruhusu vita mpaka upigwe ni aya katika sura ya 22, sura ya Suratul Hajj, aya ya 39 kwenda 40.
Haji aya ya 40.
Anzia 39 kwenda 40. Naam.
Kwa hiyo anajua kwamba Uislamu una.
Unaruhusu vita tu, vurugu vurugu tu. Na hiyo ndio mafuhumu mbaya ya Wakristo wengi.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa vita kwa sababu wamedhulumiwa.
Wameruhusiwa, udhina lilladhina yukataluna biannahum dhulimu,
Alladhina yuqataluna nahum dhulimu. Shika neno dhulimu.
wameidhinishwa kupigana waliopigwa kwa kuwa wao wamedhulumiwa.
Wamedhulumiwa.
Kwa hivyo endapo hujapigwa ni kosa kuanzisha vita.
Vita. Uislamu lakini
Huo ndio Uislamu. Na ndio maana twasema Uislamu ni dini ya amani. Huyu kwa ufahamu wake na kwa chuki alizokuwa nazo.
nazo
Maana usidhani hizi chuki ni za bure bure, kuna kitu anakitafuta.
Anakitafuta.
Anataka aonekane anauchukia sana kujua sana Uislamu ili angalau, maana yeye alisema kwamba oh, nyewe mnachangisha sijui nini, alikusema wewe. Lakini yeye tunajua mambo anayafanya. Sasa sisi tunasema hivi, hayo anayoyafanya twaelewa, mpaka anaweka chuki juu ya mafundisho haya ya Kiislamu.
Ndio.
Ni kwa maana ya kwamba ili aonekane yeye haujua Uislamu vizuri, na kwa maana anauchukia sana Uislamu. Sio anauchukia Uislamu sana, anatafuta sana maslahi.
Alafu anaogopa kuguswa.
Anagopa kuguswa, hataki asemwe.
Siguswe yani. Anaona kwamba wale anawatafutia maslahi watajua, kumbe muongo huyu.
Watakuja kujua huyu hamna kitu.
Hamna kitu. Na kweli hamna kitu.
Hamna kitu, pumba.
Hamna kitu kabisa.
Pumba kabisa. Sasa hii mazingira ya aya hii na hii hadithi inaeleza endapo mmepigwa, mmedhulumiwa, mnaingia vitani.
Mwingie
Sasa mkiingia vitani mnaenda kufanya nini? Sikupigana.
kupigana.
Mkipigana wale mnawapiga, mkiwashinda mnachukua nini?
Mateka.
Mkiwachukua mateka wa askari, unamchukua tu mateka hivi hivi. Piga pingu, mlete.
Tia mnyororo mlete.
Akija hapa mtie nyororo, mlete.
Anaweza akakugeuka njiani, unamchukua kabi harusi.
Anakuua. Anakuua.
Huyu kwa akili zake angemchukua, twende twende.
Twende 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 twende.
Bwana Yesu uko pamoja nawe.
Na wewe.
Kwa mchezo nini? Wamemchapa makofi Yesu.
Na wakifika kule katika mahala petu kuna option tatu
Watashinda tatu.
ili kujikomboa: kusilimu, kutoa fidia, kutoa maarifa.
Basi wakifanya hayo hatuna shaka nao.
Wako huru.
Na Uislamu kama ungelikuwa lengo lake ni kumsilimisha tu, usingetoa hizo option tatu.
Isingetoa moja tu kwamba lazima usilimu.
Ungekuwa ni moja tu. Na lazima usilimu. Lakini Uislamu usema hapana. Kama hutaki Uislamu maana yake ni hiari.
Akikataa kusilimu ni hiari.
Kama hutaki Uislamu basi toa fidia, maana umetia hasara.
Sasa
Kama huna pesa, una uwezo, una maarifa, toa maarifa, alafu utaachiwa.
toa maarifa kwa afu utaachia. Huyu kweli Mtume Muhammad huyu sallallahu alaihi wasallam, watu hawamuelewi tu maskini.
Huyo ndio Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shehe, kwenye Uislamu kuna aya sura ya pili aya 156. Shehe, hebu isome. Sura ya pili aya 156 Bakara.
256 Bakara 256.
Naam.
Muhammad mtu wa ajabu sana.
Kabisa kabisa.
156.
Naam.
Yaani ukimjua mtume utamuona kabisa. Ndio maana Jibril alimwambia laqad sadaka man sammaka raufur rahim.
Raufu Rahim. Naam. Amekuwa mkweli alikuita wewe.
Yani kasema kweli kabisa aliyekuita kwamba wewe ni rahim.
Kabisa. Naam. Raufu Rahim.
156.
256, sorry, 256.
256.
Naam.
Baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Naam.
Allah anasema katika 2:256, la ikraha fi din,
Fiti. Qur'ani inasema wazi. Tena mfasirie Kiswahili maana huyu anaweza akashindwa kuelewa kile.
hapana kulazimishana katika dini,
Qur'ani inasema ni marufuku kumlazimisha mtu kuingia katika dini.
kwani uongofu umekwisha pambanuka
Uongofu uko wazi
na upotofu uko wazi.
na upotofu uko wazi. Yaani mtu hapati tabu kuelewa kwamba huyu ni muongo na tukisemacho ni ukweli. Mtu hawezi kupata tabu, labda mjinga tu. Sijui maana, lakini yeye amesema kwamba Uislamu wamlazimisha mtu kuingia kwenye dini.
Nishakuelewa.
Aya hiyo hapo imekataza. Hakuna kulazimishana kuingia kwenye nini? Kwenye dini. Aidha vita mpaka upigwe ndio upigane. 22:39.
9 Qur'ani.
Haya yote yako bayana. Huyu akaja asema Uislamu umekuja kwa ajili ya kumdhalilisha mwanadamu, kumlazimisha afuate Uislamu. Hayo mambo hayapo ndani ya Qur'ani wala hayapo katika hadithi. Sheikh, tunafanya conclusion.
Ndiyo.
Alitoa hadithi. Hadithi hii ni ya Katada. Anasema Katada, lam yu'mar nabii qablahu bikitali fahum yukatiluna al-kuffar fayadkhulunahum fi dinihim fahum khairal umma linnas.
Danisha Kimweli, kwanza tuisome Yunus 108.
Kabla kwenda hapa.
Kuna kabla kwenda hapo.
Haya, sawa.
Mungu anasema enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu mlezi.
Naam.
Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake.
Ndio. Haki imekwisha kufika. Anayeongoka, anayefuata Uislamu, maslahi hayo ni nafsi yake, anayenufaisha nafsi yake.
Salam nafsi yake. Na anayepotea anapotea kwa hasara nafsi yake.
Na atakayeacha haki aelewe hasara ni juu yake. Hata huyu bwana, hakuna kushikiana upanga.
Yake mwenyewe, sio kushikiana upanga.
Hakuna kushikiana upanga.
Kushikiana upanga.
Kwa hivyo huyu hajaelewa, hajui kabisa.
Jui. Yaani sio hajaelewa, hajui. Yaani kuelewa maana labda ukimfahamisha hata. Yaani huyu hajui anachokisema maskini.
Ni maiti wa ufahamu. Huyu atakuwa ni maiti wa ufahamu.
Hajui kabisa. Anachofanya yeye ni kudonoa ba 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 ba, ndio anachodonoa hivyo.
Sasa ichukue hii kaweke kwenye chaneli yako. Sisi hatutakufungia.
Tukufungie. Tena ijibu, toa majawabu meza.
Ijibu hii hapa.
Pita Qur'an ilipopita, pita hadithi, pita mafumo.
Alafu sema kwamba hawa wamekosea ni waongo.
Ni waongo.
Ijibu hii hapa.
Ijibu.
Chukua video nzima weka.
Uwe. Sisi tutakuachia tu wala tukufungie sisi.
Hatutakufungia. Ila na wewe kama kweli mkweli fungua.
Fungua.
Kila kipande unachokitoa alafu tukiweke.
Tukiweke.
Uone kama hao waumini hawajakukimbia.
Sasa ataongea sana, ongea ujinga. Ataongea nini? Hana cha kuongea shehe.
Lazima atamkimbia.
Yaani huyu ni mimi naweza kusema, yani maarifa yake madogo madogo madogo.
Allahu Akbar. Sheikh.
Alafu unashangaa kuna mtu Mkristo anamwambia nakuelewa. Unaelewa nini? Au ni vipofu na kipofu akimuongoza kipofu mwenzie wote watadumbukia.
Matatizo. Matatizo.
Kabisa kabisa, matatizo. Lakini mimi na uhakika hata Wakristo wako wenye uelewa kwamba huyu jamaa hayuko sawa.
Wanajua.
Wako wenye uelewa.
Wanajua. Wanajua sana.
Wako wenye uelewa, maana tusiwalaumu Wakristo wote. Huyu ufahamu wake ndio ufahamu huu tu.
Mdogo sana.
Mdogo sana. Sasa twende kwenye ile hadithi.
Ya nani Qurtubi sasa?
Hii hadithi kwenye kitabu aliitoa kwenye tafsiri ya Imamu Baghawi kwamba Qatada alisema lam yu'mar nabii qablahu biqital fahum yukatiluna al-kuffar fayadkhulunahu fi dinihim fahum khairal umma, khaira umma linnas.
Ndio. Ndio.
Hakukuwepo nabii kabla ya Mtume Muhammad aliyepewa amri ya kupigana na kuwaingiza watu katika Uislamu isipokuwa Mtume Muhammad.
Ndio.
Ndio kusudio la hii hadithi.
Mbona iko wazi sasa?
Sasa huyu yeye alichoelewa jua nini? Manabii wa kwanza hawakupigana vita. Ndio mafuhumu yake ujue.
Oh, mafumu yake yu'maru nabii biqitali vita.
Yaani aliposikia lam yu'mar nabii kablahu bikitali, kwamba manabii hawakupigana vita, bila kuelewa kwamba kusudio sio kwamba hawakupigana vita, ila kwenye vita hakuna nabii aliambiwa kwamba ukikamata mateka wasilimishe uwape uhuru.
Wasilimishe wape uhuru.
Huyu hakuelewa
Subhanallah.
kwamba manabii wengine hawakupewa hiyo sheria kwamba ukipigana vita ukakamata mateka basi usiwaue au usiwafanyie jambo baya, wafanyie moja mambo haya, kuwasilimisha au kuwapa fidia au kuwa hizo njia hawakupewa manabii.
Matatu fidia, elimu, maarifa kutoa.
Aidha kuhusu kupigana ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia, manabii kabla walipigana.
Pigana, walipigana sana
Sijui umeelewa, lakini walipigana.
sana, wamepigana sana.
Na hata Yesu alikuwa ameshapanga mpango wa kupigana. Ni kwa vile tu watu wengi hawajui hiyo. Sheikh tutakuja kueleza. Lakini hebu kwanza twende kwenye kitabu cha Hesabu 32 20 na ngapi?
Sana.
22.
Yaani hapo Dr. Kimweli umefanya kitu kimoja. Hiyo hadithi unajua kama ataiona yeye mwenyewe anaweza akajiona kwamba yeye ni hakuelewa kabisa.
Hakuelewa.
Yaani katika watu ambao hawana maarifa lazima ajihesabu kwamba naye hana maarifa.
Ana maarifa kabisa kabisa.
32
32 22 mpaka 42.
32 22.
42.
Yeye pale anaona kumbe manabii wote hawakuambiwa kupigana.
Yeye alivyoelewa kwamba manabii hawakuambiwa wapigane.
Alivyo kupigana.
Ndicho alichoelewa.
Na kupigana kwake alqitali, yeye hapo anazungumzia kuua, ujue.
Kumbe sasa kama ni kuua, kwa nini waambiwa wangeingia kwenye Uislamu? Unamuingizaje maiti?
Ushamuua unamuingizaje?
Mtu ushamwaje, ushamuona muingiza kwenye Uislamu?
Sio kila katala ni kuua.
Katala ni kupigana, katala ni kuua.
Ni kupigana kuua.
Sasa ukisikia katala alafu unasikia kaingizwa kwenye Uislamu, maana yake huyu kapigana vita.
Kwa Uislamu. Sasa ana mtu ushamuua alafu unamuingiza kwenye Uislamu.
Huyu ni mbona kipeo cha tatu.
Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda malaika Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake walikuwa pamoja naye. Si ndio hiyo?
Nadhani ndio hiyo.
23. Na yule punda akamwona malaika Bwana amesimama njiani.
Hapana, sio hiyo. Hebu ni 32. Hebu angalia 32 20 ngapi? Ngoja tutaipata kidogo.
32.
Ngoja tutaipata shekhe. Wala usio na wasiwasi, ngoja.
Kwa hiyo sasa neno
32 Hesabu 20.
32:20.
Basi Musa akawaambia
Nimecheka kitu kimoja. Yeye anasema qital ni kuwaua. Alafu chini anasema wasilimu.
Wewe wasilimu unamsilimishaje maiti?
Sasa maiti anasilimisha vipi? Yaani wewe ni sumu ndugu.
Si ndio mafuhumu zero hiyo?
Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia.
Basi Bwana si Hesabu
Hesabu ngapi?
32 20.
Mimi nimeweka 22 ndio maana 32:20.
32 20.
Basi Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha.
Musa akawaambia kama mkifanya jambo hili mkajivika.
Jambo hili silaha.
Huyu anaelewa silaha nini huyu?
Atajua silaha nini?
Alafu anaweza akasema Musa huyu hakutumwa na Mungu, maana mwisho wa siku atamkataa Musa huyu. Hawakawiage hao kukataa manabii.
Yaani kama ugaidi hapa Musa ndo ugaidi, kwa sababu anajivika juu si silaha.
Anajivika silaha kabisa.
Yaani anajikoki sio?
Kajikoki. Ndio.
Ili kutangulia mbele ya Bwana mwende vitani.
Ili kutangulia mbele ya Bwana mwende wapi?
Mwende vitani.
Vitani. Musa anawaambia watu waende wapi?
Vitani.
Alafu yule alivyokuwa ana matatizo anasema oh, atakuja atafundisha hivi, anajiwekea kinga ili tusichukue ile andiko. Brother, ukitoa andiko lazima sisi tutalifundisha. Kama unapinga unasema kwamba hatujaelewa, njoo ufundishe tofauti.
Njoo ufundishe, weka wazi.
Weka wazi kwamba tumekosea wapi hapa.
Tumekosea.
Alafu chukua na video yetu weka.
Ngoja tusome tena.
Soma sasa.
Basi Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha
Naam. Ndio. Jambo lenyewe ni kujivika silaha,
ili kutangulia mbele ya Bwana,
ili kutangulia mbele ya Mungu.
mwende vitani.
Mwende vitani. Endelea.
Tena kama kila mume wa kwenu mwenye kuchukua silaha atavuka Yordani mbele ya Bwana hata atakapokuwa amekwisha watoa adui zake mbele yake, nayo hiyo nchi kushindwa mbele za Bwana, ndipo baadaye mtarudi, nanyi mtakuwa hamna hatia mbele za Bwana wala kwa Israeli, na nchi itakuwa milki yenu mbele za Bwana.
Naam. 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 Simama. Hebu angalia, mkienda kupigana, mkapigana adui zenu mpaka mkawatoa kwenye hii ardhi yenu, hamtakuwa na hatia mbele za nani?
Za Bwana.
Mbele za Bwana. Kwa hiyo msipoenda, kwa maana wasipopigana vita.
Mnayo hatia, wanayo hatia,
Kwa hiyo kupigana vita ni lazima.
ni lazima.
Ubebe silaha, maana ubebe silaha ukapigane.
Silaha ya
Sasa Mtume Muhammad yeye aliambiwa wewe mpaka uchokozwe. Mpaka ufanyaje? Uchokozwe ndio ujibu mapigo. Umenielewa? Lakini shekhe wangu, kwa hivyo huyu mafuhumu yake alivyosikia lile aende kupigana
Nishakupata sana. Huyo anaambiwa Musa aende na Mungu. Mungu anaambia Muhammad, mpaka uchokozwe, usende kuchokoza ugomvi.
mpaka uchokozwe. Na kitu cha pili, Musa akikamata mateka afanye nini? Hakuna hiyo sheria kwamba wafanye nini, lakini kwenye Uislamu kuna njia ngapi? Tatu.
Tatu.
Na njia zote hizo tatu hakuna njia inayoruhusu mateka uawe hivi hivi, labda kuwe kuna sababu.
Auawe.
Maana inaweza ikatokea sababu ya msingi ya kulazimisha lazima auawe, lakini kama haipo basi ni marufuku kumuua mateka.
Ndio. Auawe. Uislamu huo.
Sasa alivyosikia ile hadithi kwamba hakuamrishwa nabii kabla Mtume Muhammad kupigana na kuingiza watu katika Uislamu, akaelewa kwamba vita hapo kabla ilikuwa haijapewa ruhusa. Brother, vita ilipewa ruhusa, ila kilichokuwa hakijapewa, hawajapewa manabii. Taratibu mkishakuwa mmepigana na maadui zenu mkawakamata, je, mnapaswa kuwafanya nini? Na jambo la pili, hata msipowakamata, kusudi la Mungu kwa maadui wa Mungu ni waendelee kuwa maadui au wawe marafiki. Hiyo ni pointi ya msingi ujue.
Ndio, ndio.
Yaani wewe unakwenda kupigana na watu kwa sababu ni maadui za Mungu.
Ndio.
Sasa kusudi la Mungu wale watu waendelee kuwa maadui au unapaswa kuwatengeneza wawe marafiki wa Mungu?
Ndio.
Na kama unapaswa kuwafanya wawe marafiki za Mungu, utawafanya vipi wawe marafiki wa Mungu pasipo na kuwaunganisha na dini ya Mungu?
Ndio.
Ndio maana tunasema kwamba haya mafundisho alifundishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu yeye hakuelewa kipengele hicho, ama masuala ya vita yako mengi shehe, yako mengi sana.
Hajaelewa kweli.
Hajaelewa kabisa. Sheikh Shafi.
Naam.
Sasa huyo ndiye ambaye, na ndio sababu lazima afungie video. Ukimwekea vile vipande pande lazima afungie.
Lazima vifungie.
Lazima afungie kabisa kabisa. Naam.
Hebu tuone Hesabu 31:26.
Haya isomwe.
Fanya jumla ya hayo mateka ya wanadamu na ya wanyama. Mungu anaambia Musa.
Watu waenda vitani sasa. Wamekamata nini?
Mateka.
Mateka. Twende.
Wewe na Eleazari kuhani mkuu wa nyumba za mkutano, ukagawanye nyara mafungu mawili.
Haya, unaona mateka wanagawanywa nyara mafungu mawili.
Mafungu mawili ndiyo. Anasema katika waliozuia toka nje waende vitani na humu mkutano wote, kisha uwatoze hao watu wa vita waliotoka kwenda vitani sehemu kwa ajili ya Bwana, mmoja katika 500. Yani inafundisha sasa wale mateka watafanywa nini kwa mujibu wa Biblia.
Naam.
Na hapo ukienda kabisa kuna sehemu kabisa kwamba Mungu naye ana fungu lake katika mateka.
Haya, katika hiyo Bible inasema kwamba ukifika utoze, lakini kwenye Uislamu sema sio kwanza kutoza, cha kwanza nini? Wasilimishe, wape dini, kwa sababu lengo ni wawe marafiki wa Mungu, sio wawe maadui wa Mungu.
Wasilimi wape dini. Ndiyo.
Unaona? Hayo ndio mafundisho ya Uislamu, wafundishe dini.
Uislamu wenyewe umekamilika sana.
Sio ukawatoze pesa tu, wafundishe dini.
Pesa kwanza, dini. Yaani ukiwatoza pesa na kuwarudisha, hujawasaidia, bado ni maadui tu.
Bado ni maadui. Lakini ili wasiwe maadui wa Mungu, unawafundisha Mungu ni nani.
Ya dini. Sisi tupo hivi jamani, mpaka tunakuja vitani kupigana, kuna 1, 2, 3, 4.
Ni sababu hii
Lakini Uislamu wetu uko hivi, uko hivi, uko hivi sana sana.
umepata hapo shekhe. Sasa huyu kwa mafuhumu yake ambayo wanasema ni mbuki kipeo cha tatu, yani mbumbumbu hapo sasa ni haki yake kusema chochote anachokifikiria.
Hamna kitu.
Ila tunamuomba kama unajiamini, acha kuwekea wenzako nini Copyright.
Copyright.
Fungua ujibiwe.
Fungua ujibiwe.
Fungua ufundishwe.
Kwanza sisi tunakushukuru, humu tena hamna makosa.
Hamna makosa. Makosa atatoa wapi?
Yaani hutoi kwenye Qur'ani.
Na tunampa ofa. Atafute kosa lolote atuletee.
Kwenye Qur'ani alete. Hamna makosa.
Lakini ukileta, lakini pia vile vile utoe uhuru, tuchukue ile video tufundishe.